Kiambu, wakazi wa Ndeiya kaunti hiyo sasa wanaishi na hofu baada ya visa vya wizi wa makanisa kuongezeka. Kisa cha leo kikiwa kuporwa kwa mali ya mamilioni ya pesa katika kanisa la PCEA Githunguchu, ambao pia majambazi hao waliweza kujiburudisha na divai kabla ya kutoweka, huku mlinzi wa dhehebu hilo akinusurika kifo. Abraham Gadesha na maelezo kamili.
Wasiwasi imetanda Githungushu Ndeiya. Hii ni baada ya wakora kuvamia kanisa hili la PCEA Githungushu na kupora mali ya mamilioni ya pesa.
Nilikuwa nje nikiakisha taa hii ya sola, nikashikwa na watu wawili, wakaanza kunipiga, wakanifunga, alafu wakaniwekelea kitambaa, na walikuwa wakisema wataniua, lakini hawakuniua kwa bahati mbaya, lakini walinipiga sana na wakaiba kanisa vitu yote.
Wakaingia kanisa, wakabeba vipasa sauti za kanisa, kila kitu. Wakaingia kwa ofisi ya mchungaji pia wakabeba kila kitu. So ilikuwa hatukuwa tunatarajia kitokeo kama hiyo. So wameturudisha sana chini kikanisa, na tunaomba kama anatusikia aweze kuregesha hizo vitu.
Usalama wetu uko hatarini. Kaa mtu hawezi ogopa Mungu, ni binadamu ataogopa? Cause kaa anakuja kanisa anachukua vitu na akitupatana na mtu huko nje, inamaanisha tuko hatarini sana. Inabidi either police, si either polisi lazima waamke wafanye kazi yao, sababu wao ndio wamewekwa na serikali watulinde.
Tunaomba tupatiwe nini security kwa hii area, hakuna security around, na tuko na hofu that it may happen again.
Ombi la wakazi hapa ni kwa idara zote za usalama kushika doria nyakati za usiku, kuona hii sio kanisa la kwanza kuvamiwa. Abraham Gadesha, NTV Mashinani, kutoka Ndeiya, kaunti ya Kiambu.